E bana, kutokea timu ya Planet Bongo ya East Africa Radio kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa 7 kamili mpaka 10 kamili za jioni. Lazima utawakilisha na Party Master DJ Sama pamoja na Fredo Mbunji, Mayaga Shishi, mzee wangu.
Je, fresh mwana, kama kawa.
Inakuaje? Shwari? Mayaga.
What's up?
Ni aje babu?
Kama kawa.
Umependeza sana.
Asante, si unajua.
Mambo ya beauty, vitu vimekaa vyenyewe.
Unajua Konde moja ya sifa kubwa pia ni mtu ambaye anapoa. Kwa hiyo huwezi kuja kumsupport mwana wakati umekuja kinyonge, lazima upoe, twende sawa, sio? Yeah.
Tathmini yako basi kwa hichi ambacho unakitamani au unatarajia kukiona leo kwenye uzinduzi huu wa kutambulishwa kwa Anjella Harmonize.
Kwanza mwitikio nimeuona ni mkubwa nilipoingia ndani. Sikutegemea kukuta hii vibe, sawa? Means kwamba watu wanaelewa kile ambacho Harmonize anakifanya. Kutoka mtaani, unajua Anjella ni moja kati ya mabinti ambao aliamini ndoto yake. Alikuwa anafanya bila kujua lini itakuja kuwa poa. So hii inatupa moyo vijana wengi kwamba bwana, unachokifanya usiache kufanya, uwezi jua lini unaweza ukatusua kwa hiko ambacho unakifanya, au sio? Kwa hiyo mimi nachokitabiri kwa leo ni kitu kikubwa, ngoja tuone ngoma yake itakuwaje, nini kitaendelea. We happy for her. Yeah.
Party Master, kwenye playlist zako Anjella naye anaongezeka. Kwanza unalizungumziaje hili?
Ni kitu kizuri kwa sababu unajua kwenye upande wangu mimi sekta yangu inategemea mziki. Na watu wengi ambao wananisikiliza mimi huwaga napenda kupiga mziki mzuri. Na sehemu mojawapo ambayo inatoa miziki mizuri pia ni Konde Gang, wanatoa ngoma kali sana. So kwa upande wa kike pia wametoa, nadhani ni kitu kizuri kwa sababu naweza nikasema kuna uhaba wa wasanii wa kike wengi. Na kama unavyoona kwa upande wa pili Zuchu anaenda sana kimataifa, na naamini pia kutoka Konde Gang Anjella pia ataenda kwenye level hizo na atatuletea mziki mzuri pia na kuongeza vipaji zaidi vya watoto wa kike Tanzania.
Kwenye sikio la muziki ambapo wewe upo, umeshasikia ngoma ambayo ameshirikishwa na Harmonize. Uwezo wake unauonaje?
E bana, yuko poa sana. Na alichokifanya Harmonize ni kitu kizuri kwa sababu hata Planet Bongo huko kuna vipaji vingi sana anakutana navyo ambavyo viko chini, havina ile support. Yaani unakutana na track kali sana lakini ukifuatilia msanii hajulikani yani. Hata ukienda kwenye Instagram yake unakuta labda ana followers labda 1000, 2000 basi. Lakini ukisikiliza kazi yake ni kazi nzuri. Kwa hiyo alichokifanya Harmonize ni kutoa kile kipaji ambacho kiko chini na kukiweka juu. Umeona? Hiyo pia yani alichokifanya yeye anatengeneza wasichana wengine labda 100 nje. Yaani kuzidi kujiamini kwamba okay, hata kama uko chini iko siku yako moja tu itakuja na utakuwa hapa juu yani. Umeona? Hata kama sio Konde Gang atakochukua, lakini wewe mwenyewe tu tayari imeshawatengenezea wanawake wengi kujiamini kwa kile wanachokifanya. Yeah.
Sasa bana wazee wangu, mimi nisiwachoshe bwana, mwende mkapumzike. 1 2 1 3.
Bwana, ni usiku fulani mkubwa na mzuri. Alafu ni pre weekend kama unavyoona, kwa sisi tumeanza vibe hapa. Kesho kwa maana ya Ijumaa tutakuwa na mengi ya kuambia watu ambao wanatusikiliza. Si ni muhimu kuwepo hapa kwa sababu tunafanya burudani na hii ndio burudani yenyewe. Kwa hiyo wategemee makubwa tu kutoka kwetu kesho. Tumekuja kushuhudia kwa macho yetu. Hatuambiwi na mtu. East Africa Radio ni East Africa TV. That's how we do. Wewe unajua mzee Schneider. Tatizo muda. Tatizo muda.
Seven, seven, drop that shit. Baby, I wanna feel your vibe tonight. I know you gonna feel my vibe tonight. Kwanza kako simple simple, akanaga makuu, kana vidipo dipo, uko nyuma kichuru. Ati kako simple simple, hakanaga makuu, kana vidipo dipo, uko nyuma kichuru. Iyo nguo kama naiona, naiona, kwa tabu inavyoingia, fundi kakosea kushona, kushona, hata kichwa kiwezi ingia. Seven, seven, drop that shit.